Unakwenda kuachana na Che Malone Fondoh, unakwenda kumchukua Rushine, sawa, haya, au Nanangu.
Che Malone. Rushine De Reuck.
Hao wote wawili ukiwaunganisha kwa Che Malone hamna anayefikia. Unaona? Kwa maana kwamba Che Malone alikuwa na level ya juu compare na hawa ambao wamechukua.
Kwa ina maana wote hao wawili hawawezi kufikia Che Malone.
Tena sio kwa mmoja ukiwaunganisha. Anaweza akawa beki bora kwa sababu ya mitazamo ya waandishi na wachambuzi na kwa sababu wanakuwa wana sababu zao za msingi. Lakini ukienda details ukaangalia kazi za mlinzi, majukumu yake, fitness level yake, ukiangalia anavyoweza kuanticipate, ana movement zake anazozifanya, ana mapungufu mengi sana.
Bado sana.
Lakini hajaonekana kwa sababu umecheza na nani?
Okay.
Unaelewa sio?
Ubora wako umeonyesha na nani?
Umecheza na nani yani? Ndio lazima uangalie kitu. Kwa hiyo hayo ukiangalia utagundua kwamba ana mapungufu mengi. Wewe angalia ile mechi ile ya pili ya Gaborone FC.
Ya Namungo. Okay, Gabon.
Mechi ya pili ambayo toka 1-1 ya hapa. Pale ndio unaweza ukaangalia ukajua ni beki au sio beki. Ndio alipata homework. Sasa au ni Gaborone. Ni mlinzi ambaye ana maarifa kichwani, kwa maana akili ipo na ana usahihi wa kupiga pasi, lakini anajitenga, anajitafutia eneo. Maana sio mtu ambaye anaweza kaenda kwenye movement hizi za kupambana na against one, kwenye kukimbizana hawezi kufua dafu. Ila hajakutana na hiyo nafasi. Ndio wakati mwingi sana anakuwa yuko katika namba lina pressure. Pasi zake anazopiga, lakini kwa hiyo ni mzito, lakini ukimwataki kwa spidi anapoteza focus, lakini pia bado sio imara kucheza kwenye mlinzi wa mwisho.